Sisi kama wataalamu wa nyuki halmashauri ya wilaya Kilindi tunahakikisha wafugaji nyuki wanapata elimu bora ambayo ni sahihi kabisa kwa ajili ya ufugaji nyuki. Lakini pia tumeweza kuformulate vikundi mbalimbali na kuvielimisha, kuwapa mbinu mbadala za ufugaji nyuki, jinsi ya usetiji wa mizinga, lakini tumewapa elimu juu ya usetaji wa mizinga, lakini pia elimu juu ya ukaguzi wa mizinga, lakini pia elimu juu ya uvunaji. Kwa kweli tumefanikiwa baadhi ya vikundi, almost karibia vikundi 50 tayari mpaka sasa hivi vimeshapata hii elimu ya kutosha. Lakini vile vile pia tunashirikiana na wadau mbalimbali. Kuna baadhi ya wadau ambao tupo nao huwa wanatusupport sana sisi maafisa nyuki ili kuendelea kutoa elimu katika hivi vikundi. Mfano kama World Vision ambao iko chini ya ardhi Tanzania, lakini pia tuna TFCG huwa wanatusupport sana kutoa elimu mbalimbali kwenye vikundi vyetu ili kuwezesha zoezi zima la ufugaji nyuki katika vikundi vyetu.
Mimi ni mfugaji nyuki ambaye ni mwanamke. Mfugaji nyuki mwanamke, mimi nimewezeshwa na halmashauri ya wilaya Kilindi kwa kuletewa wataalamu, kwa kunifundisha. Japokuwa ni mwanamke, sasa hivi nina uwezo wa kulina asali na kutengeneza mizinga ya magogo. Hapo mwanzoni nilianza na mizinga mitatu ambayo ilikuwa ni ya magogo, ambayo nilikuwa ni ya kwangu mwenyewe. Baada ya muda nikaendelea kuchonga mizinga na kuweza mwenyewe kulina asali kwa kutumia teknolojia ambayo ni ya kutungika mizinga karibu, ambayo mizinga hiyo unatungika karibu saizi ya kifua chako. Mizinga hiyo ilikuwa ni ya kienyeji. Baada ya kuendelea na kikundi hicho na kuwezeshwa na halmashauri, nilipewa zawadi ya mizinga ya kisasa, mizinga 10 ambayo nilikabidhiwa na mkimbiza mwenge wa uhuru kitaifa. Mpaka sasa hivi na mizinga 176 ambayo nayo imiliki mimi mwenyewe. Nina uwezo wa kuvuna, kama mwaka ni mzuri, ninavuna ndoo 10 mpaka 20. Nimenufaika kwa sababu nimeweza kupeleka watoto wangu shuleni na ambao wanasoma mpaka sasa hivi wako vyuo vikuu huko, ni kwa sababu ya kuuza asali na kuwasomesha.